Tumesema mmepata bilioni 1.4. Bilioni hii kwa Kisukuma, sisi Wasukuma tunasema ile ishtabaro ile na milioni mia ngapi? Kama ndama ishtabarwa. CCM oye! Shitabarwa oye! Hapa Mheshimiwa Diwani, hapa mmeletewa shitabarwa hili na milioni mia ngapi? Ishtabaro roha ushipange laki moja moja. Opanga mpaka magu. Bado unapanga laki moja barabarani. Kwa hiyo mmeletewa fedha nyingi kwa sababu nyie ni ndugu zangu. Tumefanya kazi kubwa sana pamoja. Mheshimiwa Diwani amezungumza na Mheshimiwa mtaalamu wetu wa halmashauri amezungumza. Sawa sawa ndugu zangu. Aliyoyasema Mashimba ndiyo niliyoyafanya mimi, na niliyoyafanya mimi ndiyo aliyoyafanya Samia. Tumeelewana? Tumeelewana? Mashimba anapokea kutoka kwangu na mimi napokea kutoka kwa nani? Mimi siwezi nikajivuna kwamba nimejenga shule na hela ya kujenga shule. Mimi na hela ya kutoa mfukoni nikawajengea shule Buchosa nzima. Lakini mimi ninichague niwe mbunge wenu ili nibebe matatizo yenu niyapeleke kwa Samia. Nikipeleka kwa Samia nikilia kwamba watu wa branch hawana umeme, sawa, Samia ananipatia pesa nazileta kwa Mashimba. Mashimba anapeleka kwa wananchi. Kalebezo oye! Kalebezo oye! Mnanielewa mpaka hapo? Wangapi wananielewa? Mikono juu. Sasa hivyo ndio tunavyofanya kazi mimi na Mashimba, ndio tunavyofanya kazi mimi na Samia, ndio tunavyofanya kazi mimi na dadangu Mheshimiwa Mage. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo ndugu zangu, naomba muelewe sifa zote na heshima zote tunazozipata hapa Kalebezo zinaenda kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Sasa mimi nataka nizungumzie mambo machache tu kuongezea kitu ambacho Mheshimiwa Diwani amezungumza. Tumeelewana jamani? Sitakuwa nje na mambo ambayo diwani ameyasema. Yote aliyoyasema Mashimba kaka yangu ndio nilofanya mimi. Sawa sawa? Na nayosema mimi ndio ameyafanya Samia. Hapo mmeelewa vizuri? Kwa hiyo kuokoa muda wetu sitayarudia aliyoyasema Mashimba. Tumeelewana? Mmemsikiliza vizuri? Mmemsikiliza mkurugenzi? Kwa hiyo haya yote sitayarudia. Nieleweni kwamba tumetekeleza ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kalebezo kwa 95%. Maendeleo mnayaona myaoni? Mheshimiwa Mwenyekiti, naumia moyo wangu ninapomuona mama ameenda kujifungua alafu anafariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, naumia moyo wangu ninapomuona mtoto mdogo chini ya miaka 5 anashindwa kukua na kuwa mtu mzima, anapoteza uhai. Mheshimiwa Mwenyekiti, naumia moyo wangu ninapomuona mtoto anatembea umbali mrefu kwenda shuleni na kurudi nyumbani. Binti aliyetakiwa kuwa daktari na kuwa injinia anaishia kupata ujauzito kwa sababu ya umbali wa shule. Hata kama watoto wangu wanasoma shule nzuri, sina raha moyoni mwangu kama watoto wenu wasome shule nzuri. Hata kama mke wangu anajifungua salama, sijisikii vizuri kama mke wa Ambrose atapata matatizo wakati wa kujifungua. Kama mimi nalala kwenye nyumba na kula na shiba, sisikii raha kama nyinyi mtalala na njaa. Mlinichagua niwatumikie, nitawatumikia kwa moyo wangu wote, kwa akili zangu zote, na mtaona kwa macho, na mtasema na midomo yenu kwamba huyu Shigongo ni kiongozi. Mtasema huyu kweli anatutumikia. Hamkunipa hii kazi ili mimi nipate sifa mtaani.
Hamkunipa hii kazi ili mimi nijitajirishe. Nimeacha kazi zangu, nimeacha biashara zangu, nikasema ninaenda kuwatumikia watu wa nyumbani nilikotoka. Mungu alinitoa Buchosa akanipeleka mpaka huko ninakoishi na kufanya shughuli zangu. Lakini kama mimi peke yangu nikibarikiwa, mimi peke yangu nikifanikiwa, wakati nyinyi ndugu zangu mna shida, hainisaidii mimi kitu. Na mimi sina pesa ya kuwagawia watu wote mmoja mmoja. Nikaamua kugombea ubunge ili kwamba niende bungeni nikawapiganie watu wa nyumbani kwetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeifanya kazi hii kwa miaka 4 na malizia watano. Na nyinyi ni mashahidi. Na nyinyi mkiangalia Buchosa yenu ni mashahidi. Mkiangalia barabara zenu ni mashahidi. Mkiangalia maji yenu ni mashahidi. Mkiangalia zahanati zenu ni mashahidi ya kwamba Buchosa haiko kama ilivyokuwa. Buchosa imebadilika. CCM oye! Buchosa oye! Nimezaliwa hapa, nimesomea hapa, mimi ni mtoto wa maskini wa Buchosa. Wazazi wangu hawakuwa na kitu, wazazi wangu walikuwa fukara. Mimi na wazazi wangu tunalala chini, hata godoro hatuna, tunalala na njaa, tunalima kwenye mashamba ya watu, tunalipwa mihogo tukapika na wazazi wangu tule. Lakini Mungu akaniona na Mungu akanitoa huko na kunifikisha huko nilikofika. Lakini nilipofika nilikumbuka wako ndugu zangu niliowaacha. Yusufu, Wakristo mtanielewa, Yusufu aliuzwa na ndugu zake, akauzwa kwenda Misri. Lakini alipofika kule akasikia kwao kuna njaa. Alichukua chakula akawapa ndugu zake wapeleke watu wa kwao wakale. Huo ndio ukweli wa maisha yangu. Mimi mmenipa heshima ya kuwa mbunge na kazi moja tu ya kuwatumikia. Nimewatumikia kwa miaka 4 huu wa 5 namalizia. Nawaomba sana wanabuchosa, kama mmeona maendeleo, najua hatujamaliza bado, najua bado tuna shida nyingi, bado tuna kero nyingi, bado nikisimama hapa leo kuna mtu ananiambia nyumbani kwangu hamna umeme. Uongo kweli? Bado tukisimama hapa mtu ananiambia mimi maji bado ni shida. Uongo kweli? Shida zote hatuwezi kuzimaliza mara moja. Hatuwezi kuondoa kero zote kwa mwaka mmoja wala miaka 5, lakini kero zinapungua kadri tunapokwenda. Nyie mmesahau? Mmesahau wakati tunasafiri kutoka Kahunda mpaka Mwanza masaa 12, mmesahau? Kulikuwa na basi yetu moja inaitwa Ukama, mmesahau? Mmesahau African Bus? Mmesahau? Wangapi wanakumbuka African Bus hapa? Na dereva anaitwa Myejanda, mnamkumbuka? Mnamkumbuka Myejanda? Mnakumbuka tulikuwa tunakwama sana pale kwa master? Mnaelewa? Uongo kweli? Mmesahau? Leo hii barabara zenu ni bora au mbovu? Kwenda Mwanza unaenda mara 3 mara 4 ukitaka. Uongo ndugu zangu? Uongo? Mnaona mabasi mazuri ambayo zamani mlikuwa mnasikia na Dar es Salaam, sio? Lakini leo yanakuja Buchosa. Ndugu zangu, nataka niwaambie na niongee kwa ujasiri, wala sioni shida kutamka maneno haya. Buchosa inaendelea vizuri. Endelea vizuri. Buchosa inaendelea vizuri. Asisimame mtu akasema hakuna kinachoendelea. Wako watu watasimama wasema Buchosa hakuna kinachofanya nini? Macho si mnayo? Hamuoni? Masikio si mnayo? Hamsikii? CCM oye! CCM oye! Tumepiga hatua kubwa, lakini bado hatujafika tunakotaka kwenda. Bado tamaa ya moyo wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tamaa ya moyo wangu mimi Shigongo, nataka siku naondoka madarakani, nataka kuona pale kwenye kona pale Sengerema, panaitwa kwa nani pale kwenye kona yetu ya Mazugo Road, kwa Mapinda pale, unaingia kwenye lami moja kwa moja mpaka Nyehunge, mpaka Nyamadoke.
Hicho ndio nataka kukiona wakati naondoka madarakani. Nataka ukifika Nyehunge, barabara moja kwa moja Nyehunge hadi Kahunda ni lami. Nataka barabara ya kutoka Bukokwa mpaka Nyakaliro mpaka Ushamba kwenda moja kwa moja Iligamba Buliaheru mpaka kona ya Bwiru pale Bupandwa lami. CCM oye! CCM oye! Mambo haya yatatokea. Tulisha saini mkataba wa barabara ya lami na kwenye television mliona mkuona, lakini ikatokea changamoto kidogo, mkandarasi akawa hana uwezo, serikali ikaamua kumuondoa. Tayari tumeshapata mkandarasi mwingine, na Mheshimiwa Rais alipokuwa Sengerema, wangapi walikuwa Sengerema siku ya Rais alipopita? Wangapi waliokuwa Sengerema alipopita rais mara ya mwisho hapo Sengerema? Mlimsikia rais wetu alitamka kwamba barabara hii ataitengeneza, na kwenye TV ilionekana. Tumeona vizuri. Nataka niwaambie mkandarasi amepatikana na barabara hii itakuwa na mkandarasi kabla ya uchaguzi mkuu. Nataka lami, nataka taa za barabarani, nataka Bukokwa taa, tumeelewana? Nataka Rebezo taa, sawa? Nyehunge taa, pote huko tuweke taa. Buchosa na sisi ipendeze. Nataka Buchosa iwe kama kule ambako Mungu amenipeleka. Inawezekana, haiwezekani?
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.